Ni Jumanne ya Machi 28 mwaka 2017, zikiwa zimesalia siku tatu kabla ya kumaliza mwezi wa Machi na kwenda mwezi wa Aprili. Karibu katika MCL Magazetini, na kama kawaida leo tutakuwa na magazeti matatu: gazeti la Mwananchi, gazeti la Thecitizen pamoja na gazeti la michezo la Mwanaspoti. Niko na mhariri msanifu wa gazeti la Mwananchi Nuru Shija, karibu.
Asante sana.
Ndio, katika gazeti la leo labda msomaji ategemee kitu gani?
Kama kawaida yetu sisi ni gazeti kubwa, gazeti kongwe. Tumekuletea habari moto moto ambazo kwanza tuna ile bastora ya Nape. Waziri Mwigulu ameeleza kwamba aliyemtishia Nape amekamatwa. Habari nyingine ni kuhusu sakata la Nay wa Mitego. Rais John Magufuli ameruhusu wimbo wake na ametengua agizo la BASATA la kuufungia wimbo huo. Lakini vile vile tunalo sakata la makontena. Waziri Mkuu alikuwa Kahama leo hii jana alikuwa Kahama jana kuweza na amekuta makontena mengine zaidi ya 100 ambapo ameyazuia.
Tumeona mmeipa uzito mkubwa habari ya Nay wa Mitego katika ukurasa wa kwanza. Labda kwenye habari za michezo tutegemee kitu gani leo?
Ya habari za michezo vile vile tuna uchambuzi moto moto, ndio maana tunasema usikose gazeti la Mwananchi. Kuna habari ya riadha kule Uganda kwamba kwa miaka 20, huu ni uchambuzi, kwa miaka 20 Tanzania imepata medali 7 tu. Sasa kuna uchambuzi ambao ukitaka kupata uhondo wake soma gazeti la Mwananchi. Lakini tuna habari nyingine ya kuhusiana na mechi ya kirafiki inayochezwa leo kati ya Taifa Stars na Burundi. Sasa humo kuna uchambuzi wa historia ya mechi za Burundi na Taifa Stars. Kwa hiyo soma gazeti la Mwananchi ili uweze kupata uhondo huo wa habari hizo motomoto.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, tulikuwa na mhariri msanifu wa gazeti la Mwananchi Nuru Shija, na sasa nipo na mhariri wa habari za kimataifa gazeti la Thecitizen Loretta Mugaragu. Karibu sana.
Asante.
Labda leo tuna habari gani kubwa katika gazeti la Thecitizen?
Stori yetu kubwa ya leo inahusiana na mwendelezo katika maamuzi ya spika wa bunge alivyosema kwamba bunge litaunda kamati ya uchunguzi juu ya mchango wa madini unaopelekwa nje ya nchi. Sasa sisi tumefanya uchambuzi kuhoji kwamba kuna tofauti gani itakayotokea kwenye kamati hii iliyoundwa sasa na spika, ambayo itaenda kuundwa na bunge na ambayo iliundwa wakati wa Kikwete, ambayo ilikuwa inaongozwa na Judge Bomani. Tunataka kuona ni tofauti ipi italetwa kati ya hizi ripoti mbili. Na katika stori yetu ya pili ya siku ya leo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atoa maagizo mapya kwa CAG. Maagizo gani? Nunua gazeti uweze kupata zaidi. Kwa stori yetu ya tatu, Watanzania wengi wamekuwa wanasubiri kupata mwendelezo au matokeo au nini kilimpata Faru John. Jana waziri mkuu alipokea ripoti ambayo inaeleza mazingira ya kifo cha Faru John. Kujua zaidi, nunua kopi yako ya Thecitizen kwa siku ya leo.
Kwa wapenzi wa michezo watarajia habari gani kutoka kwenye gazeti lenu la Citizen kwa siku ya leo?
Siku ya leo Taifa Stars na Burundi wanacheza. Kwa hiyo ni siku ya shangwe, tuwashangilie Taifa Stars tukisubiri matokeo jioni. Na kwa upande wa pili tunaangalia Watanzania wana nini cha kusema baada ya mbio za nyika zilizofanyika juzi Kampala, Uganda.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, tunamalizia na gazeti la michezo la Mwanaspoti na niko na mwandishi mwandamizi wa gazeti hili Doris Maliaga. Doris, karibu.
Asante sana.
Kwenye gazeti la Mwanaspoti kwa siku hii ya leo, labda tutegemee habari gani kubwa ambazo mmezipa uzito?
Kama unavyojua gazeti la Mwanaspoti lipo kwa ajili ya kuletea habari moto moto za michezo, na habari kubwa ambayo tuko nayo leo ni kuhusiana na mchezo kati ya Yanga na AC Alger. Lakini jana Mheshimiwa Rais alimwagiza waziri wake Mwakyembe kulitaka jeshi la polisi liweze kumwachia huru Nay wa Mitego. Habari nyingine ni kuhusiana na mchezo kati ya Taifa Stars na Burundi ambao utachezwa leo katika uwanja wa Taifa. Kitu kilichokuwa humo katika gazeti letu la Mwanaspoti Ni mbinu ambazo kocha Mayanga atazitumia katika mchezo wa leo. Sasa ili kujua ni mbinu gani ambazo atazitumia kocha, usikose kusoma gazeti la Mwanaspoti.
Doris, labda kwenye upande wa habari za kimataifa tutegemee kitu gani kwenye nakala yetu ya leo?
Okay, katika gazeti letu la Mwanaspoti leo habari za kimataifa kubwa ni kuhusiana na mchezaji Neymar. Chelsea awali walijua kwamba wao tayari wanaweza kumnasa Neymar baada ya kuweka mezani euro 180. Lakini Manchester United wamepindua meza. Ili kujua ni kwa namna gani wamepindua meza hiyo, basi usikose kusoma gazeti lako pendwa la Mwanaspoti.
Na mtazamaji wa MCL Magazetini, na hadi kufikia hapo tunafikia tamati ya uchambuzi wa magazeti yetu kwa siku ya leo. Lakini usisahau kupata nakala yako ya gazeti la Mwananchi, gazeti la Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Mimi ni Gift Macha, nikutakie asubuhi njema.